Onyesho lililopita kwenye Walimwengu.
Hii nakupa. Chukua. Achana na yule mwanamke. Chukua hii.
Ah. Unajua unaweza kuwa umezungumza kitu kizuri sana. Hebu ingia ngomani uone utamu wake.
Kaka, una lolote jingine la kuongea ukiachia na hilo?
Ndio walimwengu, ndio walimwengu, ndio walimwengu, ndio walimwengu, ndio walimwengu, ndio walimwengu.
Ama kweli nimeamini kwamba maskini hazai.
Kwani unasema hivyo?
Hata mimi pia nina tatizo langu. Na sikuja hapa tu nyumbani kwa sababu tu nimekuja. Majali. Mimi nimekuja hapa nyumbani jumla. Kiufupi nimeachwa.
Umeachwa Zuena? Kisa nini tena?
Mimi sioni hata sababu ya msingi. Kwa sababu mume wangu sababu yake kubwa anasema kwamba mimi ni mkosi kwenye maisha yake. Tokea amenioa mimi habariki kitu chochote kile. Hakuna kitu chochote ambacho mimi nimemfaidisha. Kikubwa nimekwenda pale na kujaza tu chucha.
Pole sana mwanangu. Nimekupokea kwa sababu hapa ni nyumbani. Hujaua wala hujafukuzwa. Kuwa huru sana.
Asante sana mama.
Kuwa huru.
Nashukuru. Niache nikapumzike.
Romi. Oya, Romi. Poa, ni aje sasa? Ah, nipo geto hapa. Ah, hamna noma, poa. Sijui kuna mpya gani bwana huyu naye.
Wewe mwanangu tama vipi?
Ah, safi, inakuwaje?
Shwari, mambo yanaenda.
Poa, fresh.
Yaani mwanangu leo hivi unavyoniona, yaani moyo wangu uko baridi.
Unamaanisha nini?
Oya, mwanangu nimetoa zote tatu.
Sasa huo Romi, huo ndo wanaume.
Eh?
Mwanaume anafanya hivyo.
Tena sasa baada ya kutoa tu zile tatu, babu simu za kazi zimepishana. Yaani akipiga huyu, kapiga huyu, akipiga huyu, kapiga huyu. Yaani mimi nachoka sasa, niende wapi? Oya, huyu mwanangu ni mshauri mzuri.
Sasa hapo zimeingia simu kwenye simu yako, zitaingia pesa kwenye mifuko yako, yani katika akaunti zako.
Nawa. Oya, alafu sasa mimi sijutii, unajua kuwa na wewe kabisa. Yaani kuwa wewe mshikaji wangu sijawahi jutia, kwa sababu wewe Unanishauri vitu ambavyo sasa hivi mimi mwenyewe naona viko vizuri. Lakini sasa yani yule demu kuondoka tu babu, hajaondoka hata na kitu kimoja.
Sasa uko ndo kumwacha gani huko, ameacha vitu nyumbani?
Sasa mwanangu, si ndio niko kwenye mipango ya kutafuta vikeri vikentakete hivi nimpelekee vitu vyake, kwa sababu hata hivi ninavyokuambia, kama ningekuwa na hela basi mafundi pia ungepaka rangi, kwa sababu sikashikashika mule manuksi yale inaweza yakarudi, unajua.
Ah, haya, mimi nipo hapa.
Oya wewe mshauri mzuri, naondoka bwana.
Ndio walimwengu, ndio walimwengu.
Mke wangu vipi tena?
Ni vipi kuhusu nini?
Wapi?
Naenda kwetu.
Kwenu? Kwenu vipi yani? Sasa nini shida hadi uende kwenu mke wangu?
Kila siku nilikuwa nakupigia kelele, nataka talaka yangu, nataka talaka yangu, hunielewi. Leo ni mama kufanya kwa vitendo. Tena nataka uiandike hapa hapa. Sijui unanielewa? Isitoshe sasa, nataka zote tatu.
Unaponiambia nikupe talaka, unanikosea. Tambua kabisa mimi nakupenda na tuliona kwa furaha. Leo hii unanipa changamoto ya moyo. Mke wangu, mimi bado nakuhitaji sana katika maisha yangu. Na laiti ingekuwa kwamba mimi nimekuchoka, basi ningekuacha kabla ya kudai talaka yako. Lakini bado nakuhitaji mke wangu, na kuomba rudisha moyo nyuma, nivumilie makosa yangu. Bado nakuhitaji mama yangu, na kuomba please, nipo chini ya miguu yako.
Hivi ni mwanaume gani usiokuwa mwelewa, king'ang'anizi? Nimechoka kuishi na wewe, sikutaki, sikuhitaji. Umesahau nini kwangu? Tena usijisahaulishe, nataka uziandike zote tatu na saini ikiwemo. Tena fanya haraka, usinicheleweshe ujue.
Mke wangu, ninakuacha kwa shindikizo lako, sijakuacha kwa moyo wangu kupenda. Bado nakupenda sana mke wangu.
Dada, mbona na shida nini?
Majani, mpaka unamwona mtu mzima analia, basi jua kwamba kuna jambo, na sio kwamba hujui. Unajua kila kitu, unajua kila ambalo mimi nalipitia. Majalo, naumia.
Dada, kiukweli mimi najua kama unaumia. Najua kuna unapitia maisha magumu sana, unapitia changamoto nzito. Lakini hiyo ndio maana halisi ya maisha. Katika maisha, ili maisha ufaulu, basi lazima upite changamoto. Kwa hiyo zisikuvunje moyo basi dadangu. Cha msingi unatakiwa hiyo hali uizoee.
Nizoe mdogo wangu, wewe kuweza. Hivi unajua kwamba mimi mume wangu ameniacha, lakini bado nampenda. Ni aibu gani hii? Mimi nina mkosi gani? Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hata wewe unaamini kwamba mimi nina mkosi? Inaamini Majalo, unaamini kwamba mimi ni mtu ambaye naweza kumsababishia kiumbe mwingine kukosa riziki yake? Mimi naweza kuziba riziki ya mtu kweli? Kwangu ni aibu. Majalo, nimeolewa tu juzi, sina muda kwenye ndoa yangu, nimeachika. Fedheha gani hii inayonikuta?
Mimi siamini kama ni mkosi, wala siamini kama ni nuksi katika maisha ya mtu, kwa sababu siku zote mtu wa riziki ni Mwenyezi Mungu tu peke yake. Hauwezi kumzuia riziki binadamu mwenzako. Dada, ila pia nakwambia kitu kimoja, kile linamtukiza mwanadamu katika maisha, basi ujue Mungu kishapanga, na Mungu anapanga na maana yake, wala hana maana mbaya. Inawezekana pengine hii haikuwa riziki yako. Na kuomba damu, usiendelee kulia, kwa sababu siku zote machozi yako na kilio chako hakiwezi kuponya maumivu yako.
Naamini yote hayo, lakini kwangu napitia maumivu makali. Lakini sina la kusema zaidi ya kumshukuru Mungu kwa kila ambalo alipitia, kwa sababu Mungu ndio mpangaji wa kila kitu.
Dada, kwa vile umeshalitambua hilo kwamba Mungu ndiye anapanga kila kitu, basi nakuomba kufuta machozi, wala usiendelee kulia tena. Sawa?
Sawa, asante kwa ukaribu wako. Sasa hivi tegemezi langu ni nyinyi.
Usijali kwa damu.
Vipi, nana yuko huko ndani?
Yupo ndani hapo.
Ndio walimwengu, ndio walimwengu.
Vipi za?
Nzuri.
Wema. Vipi? Mbona na mabegi?
Mara nimerudi nyumbani.
Aya, karibu.
Vipi, ulikuwa unataka kutoka kwani?
Mimi nilikuwa ndani zangu kazini.
Basi sikiliza, usitoke sababu nataka kuongea na wewe, sawa? Aya. Yaani mdogo wangu hapo unavyoniona, nimerudi jumla jamala. Yaani nimerudi nyumbani rasmi.
Jumla jamala kivipi yani?
Namaanisha nimepata talaka. Yaani sio mke wa mtu tena.
Talaka zote tatu.
Yaani kaishika talaka zote tatu, shida iko wapi?
Sasa dada, sababu gani mpaka ukachika?
Amenipa talaka zote tatu, hana sababu, kaniacha. Mimi nimepokea, nimerudi nyumbani. Shida iko wapi? Kwa hiyo ndugu yangu, kuanzia leo tutakuwa wote pamoja kama zamani. Wala usijali. Sawa? Vipi? Mbona kama upo hivyo? Au hujafurahi dadako mimi kurudi?
Haya.
Basi ndio hivyo, nimerudi. Aya, niambie, unataka kula nini leo?
Chochote tutakachopika wewe.
Kweli? Hilo sijali, najua kitu ambacho nakipenda. Wewe nenda, ukirudi unakuta mambo tayari. Si unajua dadako nilivyokuwa fundi jikoni.
Sawa.
Karibu.
Oh, shemeji.
Shem, vipi?
Kweli mbona tena nyumbani?
Shem, ndio hivyo matatizo.
Tatizo gani tena shemeji?
Hivi ndio wataka kuniambia hujasikia chochote?
Ana huko nilipotoka huko nilipata taarifa za kwamba Romi amekuacha. Hivi ni kweli Romi kakuacha?
Ni kweli Shem, Romi ameniacha.
Sababu ilikuwa nini?
Ah, unajua nini? Mi naamini kwamba kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, na huenda ikawa riski imeisha, ndio maana ameniacha.
Unajua shemu, nikwambie, Romi ana tabia fulani hivi za kishirikina shirikina. Hivi ushawahi kumjua mume wako wewe? Pengine huko alikopita pita huko kashapata viji maneno maneno, akakupachikiza pachikiza na wewe akakuhisi pengine, ndio maana akaamua kufanya hivyo.
Ina maana unataka kuniambia kwamba Romi anaamini imani za kishirikina?
Romi rafiki yangu kitambo sana. Romi ana mambo ya kishirikina.
Aha. Sasa naanza kupata picha. Unajua sababu kubwa ya Romi mimi kuniacha? Anasema kwamba tokea amenioa hajawahi kubariki kitu chochote kile, sio pesa, kazi, wala neema yoyote ambayo wewe unaijua. Kiufupi, Romi anasema kwamba mimi nimekuwa mkosi upande wa maisha yake.
Ah, shemi bana. Hivi kweli Romi anasema hayo maneno?
Siwezi kukuficha, Ukweli ndo huo. Kiufupi Romi anasema kwamba mimi siwezi kumuingizia chochote.
Basi sawa. Wacha mimi nirudi. Ila
Asante.
Haya, asante.
Yajayo wenye walimwengu.
Ameachika? Ndio.
Na hungu sasa hivi natoka kwao kana hadi kindaki ndaki nje na ndani, ameachika sasa hivi.
Una habari kwamba Majalo amefukuzwa kazini?
Majalo amefukuzwa kazini?
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Masud Zahar Muhammad almaarufu Majalo Zanzibar. Awali yote tunapenda kuwashukuru mashabiki wetu wa Jamaica Studio kwa kuendelea kufuatilia tamthilia zetu, lakini pia kwa kuendelea kuifuatilia tamthilia yetu mpya ambayo inajulikana Walimwengu. Siku zote bora walinyama kuliko walimwengu, na hawa ndio walimwengu. Kitu kizuri ni kwamba tunaona maoni yenu, tunapenda, na sisi bila nyinyi hatuwezi kufikia malengo yetu. Kwa hiyo tunapenda kuona support zenu zinaendelea kwa kasi, lakini pia wana Jamaica Studio tumwandalia grupu kwa mashabiki wetu wa Jamaica Studio. So cha kufanya kupitia namba ambazo unaziona hapo, tutafute WhatsApp, tukuunge kwenye group letu la Jamaica Studio, tupate kushare mawazo tofauti tofauti, lakini pia upate movie tofauti ambazo tunashare kila leo. Jamaica Studio tunawapenda sana zaidi sana. One love.
Kila binadamu watupitia mitihani, Mola aliyoiandika kwetu haina maana kuwa anatuchukia Rahmani, ila ni kwa faida yetu. Ilahi anatuona popote tuendapo. Oh, tambua mja, oh, ndo mtihani wako. Vumilia, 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 vumilia. Vumilia. Usikupoteze dira, ugumu wa maisha. Imani iweke imara, kuwa yatakwisha. Mitihani ni ishara, Mola kuonesha, yapite kama maskhara.